Wakorinto wa pili sura ya 5. Huduma ya upatanisho. Wakorinto wa pili sura ya 5, alafu tutasoma kuanzia mstari wa 17 na mpaka mstari wa 21. Huduma ya upatanisho.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Basi tu wajumbe, twende Elisha mpaka mstari wa 21.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu
Anasihi.
anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Andiko hili ambalo tumesoma ni andiko ambalo ni muhimu sana, na ni andiko ambalo linamhusu kila mmoja aliyeketi hapa leo, na linamhusu pia kila mmoja ambaye yuko nje bado hajaingia mahali hapa. Ni andiko ambalo linaleta moja ya sifa kubwa ya kila mwana wa Mungu ambayo anatakiwa kuwa nayo. Biblia inasema katika, huyu ni mtume Paulo ambaye aliandika kwa kanisa la Korinto. Na lazima ujue Paulo ni kati ya watu ambao walipita katika mapito mbalimbali. Paulo aliishi maisha ya kawaida akiwa mtu wa kawaida na akiwa na dini yake na akiwa na tabia zake na akiwa na mienendo yake na akiwa na mambo ambayo anayaamini kuliko mambo mengine. Alikuwa pia msomi. Paulo alisoma, alikuwa pia ni msomi mzuri katika elimu ya kawaida, lakini pia katika elimu ya dini Paulo alikuwa pia msomi mzuri. Ni mtu ambaye alikaa chini ya Gamalieli, ni kati ya watu ambao walikuwa wasomi sana. Lakini pia Paulo aliingia kwenye kundi lingine la watu ambao walitenda dhambi, kama jinsi ambavyo kila mmoja ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kati ya vile ambavyo Paulo alifanya, hata alipinga watu wanaookoka wasiokoke. Alipinga kanisa. Kuna vitu vingi ambavyo alifanya. Lakini Paulo alipoijua neema ya Mungu, Paulo alipookolewa, juzi nilikuwa naongea na viongozi nikawaambia jinsi ambavyo wokovu wake ulikuwa wa shida kidogo. Mwanzoni watu hawakukubali, mwanzoni waliona kama anatania, mwanzoni waliona kama anadanganya ili aje akamate watu wa kanisa na mambo mengine kama hayo ambayo alifanya. Lakini sasa Paulo anatuma ujumbe, na ujumbe huu anautoa kwa kanisa, anautoa kwa Wakorinto, anatoa kwa kanisa pia la mahali hapa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hebu tuseme wote, amekuwa kiumbe kipya. Sema tena, amekuwa kiumbe kipya. Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni ujumbe unaotia moyo. Yawezekana zamani ulikuwa mtukanaji, yawezekana ulikuwa mlevi kupindukia, yawezekana uliabudu sana mizimu, yawezekana ulipiga watu pia na mambo mengine, yawezekana ulifanya vitu ambavyo ni vibaya. Wengine tulikuwa malaya, wengine tulikuwa wachawi, wengine tulikuwa waganga, wengine tulifanya chochote ambacho tumefanya kinyume ambacho kimetuchafua. Wengine walikuwa waabudu wa mizimu mashuhuri, wameabudu sana mizimu.
Wameabudu sana mitambiko, wameabudu sana mambo yale. Kuna watu wamekwenda sana kwa waganga, miili yao imekatwa chale kila mahali katika miili, wana chale za waganga kila mahali. Lakini angalia Mtume Paulo lile ambalo anasema hapo, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, yani yeye akiokoka, Kristo akawa ndani yake na yeye ndani ya Kristo. Maandiko yanasema amekuwa kiumbe kipya. Hebu tuseme wote, amekuwa kiumbe kipya. Ingawa unaishi kawaida, ingawa unakula kawaida, ingawa unatembea kawaida, ingawa pia unapanda mabasi na bajaji na wengine, ingawa pia unapanda bodaboda na watu wengine, ingawa pia mnakula chakula kimoja. Ni kweli wote mnakula ugali dagaa, ni kweli wote mnakula wali nyama, ni kweli wote. Lakini ngoja nikwambie mchana wa leo, wewe ni kiumbe tofauti na viumbe vingine. Wewe ni kiumbe tofauti. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Haleluya. Unajua mimi niliokoka nikitoka katika dini ya Kiislamu miaka mingi sana iliyopita. Na unajua toka nilipookolewa wakati ule nilifanyika kiumbe kipya. Ya kale yalipita, ya zamani yalipita. Mimi nampenda Mungu kwa sababu ya kale yanapita. Kila kilicho cha zamani kinapita, ya kale yanapita. Biblia inasema yanapita, unafanyika kiumbe kipya. Haleluya! Wewe ni kiumbe kipya. Anayejiona bado ni wewe wa zamani, ni wewe. Lakini kama umemwamini Yesu Kristo, yeye anasema wewe ni kiumbe kipya. Tunazo nguo nyingi tunavaa za zamani. Wakati mwingine tukipata zile mpya tunazifanya kuwa maalumu, tunazifanya kuwa za sikukuu, tunazifanya kuwa za vikao, tunazifanya kuwa za kutokea auti au chochote kile. Maana nini? Ni mpya, tunazithamini kwa jinsi yake. Hata ukipiga pasi unapiga kwa uangalifu isije ikaunguza, maana nguo ni mpya. Sikilizeni waambie kanisa, ya kale yamepita. Haijalishi ulikuwa mlevi, haijalishi ulilala baa, haijalishi ulichanjwa chale na waganga, haijalishi kwamba wewe ndiye ulikuwa mchawi mwenyewe, haijalishi kama ulizaa na mume wa mtu, haijalishi kama wewe ulikuwa mtu mbaya kiasi gani. Biblia inasema ya kale yamepita. Hebu sema tena, ya kale yamepita. Sema hayo maneno, ya kale yamepita.
Ya kale yamepita.
Mambo ya kale yamepita, mambo ya zamani yamepita, uchawi wa kale umepita, umalaya wa kale umepita, dhambi za kale zimepita, mabaya ya kale yamepita.
Yes.
Tumefanyika viumbe wapya. Haleluya! Mimi ninapotembea popote najiamini, kwa sababu waganga na wachawi waliweza kumwonea yule Amosi wa zamani, waliweza kumwonea yule mtu wa zamani, lakini toka nilipokuwa kiumbe kipya, hawawezi, maana ya kale yamepita. Haleluya, ya kale yamepita. Mgeukie jirani, mwambie ndugu yangu, mwambie ndugu yangu, ya kale yamepita. Kwa sauti mwambie ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Mwambie sasa yamekuwa mapya. Ni ajabu, ni ajabu. Angalia, ni Biblia hiyo ambayo unayo ndio ambayo tumesoma. Angalia kwenye mstari wa 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Ndiyo, vinatokana na Mungu ambaye Mungu wetu katupatanisha sisi na nafsi yake. Mungu tunayemwabudu ametupatanisha sisi na nafsi yake. Maana zamani tulimchukiza kwa kuchukua waume za watu. Zamani tulimchukuza kwa kuloga wengine.
Zamani tulimchukiza kwa kuabudu mizimu na mitambiko. Zamani tulimchukiza, lakini sasa Mungu yeye ametupatanisha na nafsi yake. Ni Mungu ambaye amekupatanisha. Ni Mungu ambaye hapendi uadui na watu. Ni Mungu ambaye kakupatanisha yeye na nafsi yake. Kupitia nani? Kwa Kristo. Ni kupitia Kristo ametupatanisha na nafsi yake. Yaani wewe umepatanishwa na Mungu. Na ndiyo maana nawaombea huzuni zisiwatawale, masikitiko yasiwatawale, maana mmepatanishwa na Mungu. Wewe unapatana na Mungu. Nasema unapatana na Mungu. Nasema unapatana na Mungu. Ndio Biblia inavyosema ati. Lakini angalia, tumepatana kwa Kristo Yesu, naye alitupa huduma ya upatanisho. Hebu tuseme hayo maneno, naye alitupa huduma ya upatanisho. Jamani ndugu zangu, Mungu ni mzuri. Mungu tunayemwabudu ni mzuri. Yeye katupatanisha na nafsi yake kupitia Yesu Kristo. Alipotupatanisha na nafsi yake tukapatana kupitia Yesu tuliyemwamini, akaona sasa hii huduma ya upatanisho ni muhimu sana, wacha niwape hawa watu ambao nimepatana nao. Naye alitupa huduma. Yaani wewe una huduma ya upatanisho. Kabla mambo ya kusema sijui huduma yangu ni ipi, mimi sijaijua huduma yangu, mimi sijaijua. Wewe naye alitupa huduma. Paulo anasema sisi mitume tulipewa huduma, lakini ninyi wa Korinto mmepewa huduma, lakini watu wa Betheli mmepewa huduma. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani amekupa huduma ya upatanisho. Juzi nilikuwa ninaangalia video moja katika mitandao ya kijamii. Nilisikitika kidogo. Dada mmoja ni mfanyakazi wa nyumbani. Amekaweka katoto kale anakokalea ka nyumbani pale, alafu anakapiga makofi. Anakatandika katoto kanaumia, kanalia, kanalalamika, kanafanya hivi, kanafanya hivi na mambo mengine. Na nilisikitika kwa sababu ya hiyo anayofanya. Kwa sababu tajiri wake, huyo bosi wake mwenye nyumba hayupo, kamwachia mtoto alee. Lakini kilichonisikitisha sana sio hicho. Kilichonisikitisha ni mtu aliyekuwa anachukua video ya hilo tukio. Bwana asifiwe sana. Huyu alikuwa anachukua hii video, hana hii huduma ya upatanisho. Bwana asifiwe sana. Mwenye huduma ya upatanisho hatachukua video ya tukio. Atamzuia yule asimpige mtoto. Bwana asifiwe sana. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Kuna video nyingine pia ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii na polisi wanamtafuta yule dada. Kuna dada mmoja amepigwa picha kwenye video yuko na mtoto wake. Halafu dada anakunywa pombe, anakunywa bia. Halafu kampa mtoto wake pia bia. Kwa hiyo yeye anakunywa bia na yule mtoto anakunywa bia. Wanakunywa bia, wanakunywa bia. Lakini kile katoto ni kadogo sana. Kwa hiyo kukapa bia ni makosa kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili unamzusha tabia isiyo sahihi. Kwa sababu unamtoa katika mpango na mapenzi ambayo Mungu ametaka yule mtoto awe nayo. Kwa nini aanze kuwa mlevi akiwa mtoto? Kwa nini aanze kunywa pombe akiwa mtoto? Kwani hawa huyo ninayesema polisi wanamtafuta. Polisi pia wanamtafuta huyu binti. Unaona, pamoja kwamba mtoto ni wake. Huyu naye angalia, hana huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho haifanyi hivyo. Huduma ya upatanisho, huyu mtoto itataka kumlea katika njia za Bwana zinazofaa na mambo mengine. Biblia inasema naye alitupa huduma ya upatanisho. Mstari wa 19 anasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Asiwahesabie makosa yao. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu. Anasema akiupatanisha ulimwengu asiwahesabie makosa yao, asiwahesabie kwamba wewe ulizini, alafu pia uliloga siku moja, alafu wewe ndio ulimuua mtoto wa jirani yako, alafu wewe unajua ndio mlevi wa mtaa, alafu wewe ndio nini. Asiwahesabie, kwa sababu hayo makosa na dhambi yamechukuliwa kwenye kifo cha Yesu msalabani. Kila kitu kimechukuliwa ili watu wasihesabiwe. Unaona, wasihesabiwe makosa yao. Lakini angalia, pamoja na kutupa huduma hiyo, ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kila mmoja analo neno la upatanisho. Sikiliza, hili neno la upatanisho ni la ajabu sana, ambalo limewekwa ndani yako. Si kwamba kila mmoja anajua sana kufungua Biblia. Waweza ukawa hujui kufungua Biblia, lakini unalo neno la upatanisho. Mama mmoja alikuwa pale kisimani, na unajua aliposhuhudiwa na Yesu, alipomwamini pale kisimani, Biblia inasema yule mwanamke pale pale akaondoka akaenda mjini kuwaambia watu. Alichokuwa anawaambia ni kitu kidogo, njoni muone mtu aliyeniambia habari zangu. Yaani hilo lilikuwa neno, na wakaenda. Walipoenda watu wengi wakamwamini Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno la upatanisho ambalo limewekwa ndani ya kila mmoja. Angalia, hili jambo linazungumzwa ni swala la kiroho katika kuwaleta wengine kwa Yesu Kristo. Lakini twende kimwili katika hali ya kawaida. Upatanisho ni kitu muhimu. Mahali popote watu wanapogombana, panapokuwa hakuna amani, hakuna kuelewana, hakuna hivi, watu wanatafuta upatanisho. Wanasema wamepatanishwa. Ikishindikana, watu wanaangalia mkorofi ni nani? Kwa nini watu wapatanishwe lakini yeye hataki kupatana? Unaona, ametia neno la upatanisho. Ni neno ambalo limewekwa ndani yetu. Lazima uwepo neno la upatanisho. Biblia inasema kila mmoja ambaye amemwamini Yesu Kristo anao huo ushuhuda, analo neno la ushuhuda. Kuna neno ambalo la upatanisho limetiwa ndani ya kila mmoja. Mstari wa 20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi, kana kwamba Mungu anasihi, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Na ndio maana maneno ya vinywa vyetu lazima yawe muhimu, kwa sababu Mungu atatumia vinywa vyetu ili kusihi. Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Angalia, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Mstari wa 21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Naizungumzia huduma ya upatanisho. Unafahamu upatanisho ni kitendo cha pande mbili ambazo hazielewani. Ni kitendo cha pande mbili ambazo hazipatani, ambazo kwa aina moja ama nyingine unapoleta upatanisho unahusisha kuingilia kati katika zile pande mbili ambazo hazielewani. Halafu upatanisho unalenga kuondoa ghadhabu iliyopo. Pande zinapokuwa zimetofautiana, kuna ghadhabu ambayo ipo. Upatanisho unalenga kuondoa ghadhabu iliyopo. Hicho ni kitu ambacho lazima uweze kufahamu. Kwa Kristo Yesu kwa mfano, alipomaliza hili pale msalabani, alitupa huduma ya upatanisho. Sasa yeye alijitoa akafa msalabani kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya Wasambaa, Wachaga na Wamakonde pia, kwa ajili ya Wasukuma na hata watu wa Meru, kwa ajili ya watu mbalimbali wa Manyara na pia wa Singida. Alikufa kwa ajili yao, alijitoa kwa ajili yao, kwa ajili ya kila mmoja. Sasa alipojitoa Yesu Kristo, anapotupa sisi huduma ya upatanisho, haimaanishi sisi tunaweza kujitoa kama yeye msalabani. Kwa Kwa sababu kifo chake ni dhabihu inayotosha, damu yake iliyomwagika ni dhabihu inayotosha. Lakini yeye anachotaka ni sisi tujitoe kuhakikisha tunasababisha watu wapatane na Mungu. Haijalishi gharama gani zinatumika, lakini kila mmoja ambaye mnamuona mahali popote amepungukiwa na utukufu wa Mungu, ametenda dhambi na amepungukiwa na utukufu. Popote pale unayemuona yeyote yule, yeyote yule. Na ndio maana katika Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Maana yake kama mtu hajamwamini Yesu Kristo amepotea. Sasa hii huduma ya upatanisho tumepewa sisi ili tulete upatanisho kati ya watu, watu wale tuwafanye wapatane na Mungu, lakini pia tuwafanye pia wapatane wao kwa wao, tuingilie kati, kwa sababu tumepewa huduma ya upatanisho. Yesu Kristo baada ya kuleta upatanisho anatajwa kama mwana wa Mungu, ni kwa sababu ya upatanisho aliyoleta. Sisi hapa tumepewa hii huduma na tunatajwa pia kama wana wa Mungu. Mathayo 5:9. Mathayo 5:9. Twende pale. Mathayo sura 5 mstari wa 9. Na wakati huo tutakuwa tunajiandaa kusoma waraka kwanza Yohana. Mathayo sura 5 mstari wa 9. Mathayo sura 5.
Mathayo 5:9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ni huduma kabisa ambayo heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sasa angalia tunafanyaje hiyo. Waraka kwanza Yohana 3:16. Waraka kwanza Yohana 3:16. Twende pale. Sura ya 3
6 anasema
mstari wa 16 ndiyo.
Mstari 16, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yenu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Asante. Yeye alitupenda, tumeufahamu upendo wake kwa sababu alijitoa kwa ajili yetu ili tuokolewe, ili tupatane na Mungu, ili Mungu atusikie, atukubali. Alijitoa kwa ajili yetu. Anasema imetupasa sisi nasi ambao tumepewa huduma kama ya kwake, imetupasa sisi nasi kuutoa uhai wetu, imetupasa kuutoa pia, anasema kwa ajili ya hao ndugu. Ni jambo ambalo lazima uweze kufahamu. Ni kitu ambacho Biblia inasema kwamba kila mmoja ana hiyo huduma. Angalia tena pale mstari wa 16. Anasema katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Anasema imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Haimaanishi tujitoe tukafe. Ukifa sana nani atawaambia habari njema? Kuutoa katika hali ya kuhakikisha kwamba wanakuja kwa Kristo kwa gharama zozote, kwa jinsi yoyote, wamwamini Yesu Kristo kama ni Bwana. Haijalishi gharama namna gani yaweza kutumika. Unafahamu kazi kubwa ya huduma ya upatanisho kwanza ni kuleta ujumbe wa uponyaji. Kazi kubwa ya huduma ya upatanisho kwanza ni kuleta huduma ya uponyaji au ujumbe wa uponyaji. Wapatanishi ni vizuri mfahamu, nataka niongee taratibu mnielewe. Ujumbe mnaotakiwa kupeleka Ni ujumbe wa uponyaji. Dunia tunayoishi, watu wana magonjwa mengi ya kimwili. Lakini dunia tunayoishi, watu wana magonjwa mengi ya kiroho. Unaweza ukamwona mtu kimwili haumwi na chochote, lakini nafsi yake imedhoofika, anaumwa kwa ndani kwa sababu mume kamkataa, kwa sababu mke kamkataa, kwa sababu watoto wamemkataa, kwa sababu jamii imemkataa, kwa sababu marafiki wamemkataa. Anaumia ndani. Ni kweli kimwili anaonekana mzima, lakini ndani anaumwa. Kuna watu wamemaliza vyuo, wana vyeti viwili vitatu, lakini toka wamemaliza ni mwaka wa 5, ni mwaka wa 7 sasa hawajapata kazi. Watu hawa hawajapata ajira. Watu hawa wanaumia ndani. Wanajaribu kufikiri nilisoma kwa nini? Wanajaribu kufikiri ada iliyolipwa. Wanajaribu kufikiri mikopo waliokopa wakati wanasoma. Wanajaribu kufikiri wazazi waliojitoa kumsomesha, wakauza na ng'ombe, wakauza na mbuzi, wakakata pia kiwanja ili yeye asome. Kasoma, viwanja vimeuzwa, ng'ombe wameuzwa na hakuna matokeo yoyote. Yupo mtaani mwaka wa 5, yupo mtaani mwaka wa 7, nafsi yake inaumia. Hawa watu wanahitaji kupata ujumbe wa uponyaji. Kuna watu wameumizwa na wachumba. Kati ya watu wanaumiza watu ni wachumba. Wachumba huwa ni watu ambao usipokuwa makini, yani wanaweza kukujeruhi, wanaweza kukuumiza wakati wowote. Wako watu ni mtu mmoja ana wachumba watano. Wachumba watano. Mnaweza mkaa miaka 3, ukafikiri tumekaa naye muda atanioa, lakini ana watano. Siku hiyo anamuoa, baada ya kupita miaka kama 6 ama 7, anaoa mmoja katika wale watano, au hata haoi wote, anawaacha, anachukua mtu mwingine. Angalia, miaka 5 umemgoja, wanaumiza wachumba. Wakati mwingine wachumba wamejidanganya kwamba labda akilala na mchumba na nini akapata hata mimba yake ama hivi labda ndio atamuoa. Na ndio maana tunapofundisha mabinti lazima uwe makini, usijirahisishe sana kwa wanaume, kwa sababu kadri unavyojirahisisha ndivyo thamani yako inavyoshuka. Unazaa mtu, unapata mimba, unazaa mtoto, unafikiri kwamba ndio atakuoa. Ndio anakudharau, ndio anakushusha, unabaki na mtoto wako. Na ndio maana tuna masingo maza wengi kila mahali. Kwa nini? Kwa sababu watu wamejeruhiwa, wameachwa katika maisha ya uchumba na vitu vingine. Wamejeruhiwa, wanahitaji uponyaji. Nani atapeleka habari za uponyaji wao? Ni wapatanishi, ni watu wenye hiyo neno la upatanishi. Watu hao ni mimi na wewe. Pelekeni habari hizo kuleta uponyaji katika nafsi za watu. Waambieni hakuna haja ya kujinyonga tena. Waambieni hakuna haja ya kujining'iniza. Waambieni hakuna haja ya kunywa sumu. Yesu yupo, anaweza kuwasaidia. Anaweza kuwasaidia. Nafsi nyingi zimeumizwa. Bwana asifiwe sana. Lakini hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni ujumbe wa urejesho. Wapatanishi wana neno ama ujumbe wa uponyaji. Lakini pia wapatanishi wana neno ama ujumbe wa urejesho, kuwarejesha watu katika njia, kuwarejesha watu kwa Mungu wao, kuwarejesha watu pande sahihi, kuwarejesha watu panapofaa, kuwarejesha watu. Ni ujumbe walio nao wapatanishi, ni ujumbe ambao kila mmoja anatakiwa kuwa nao kwa ajili ya urejesho. Na hiyo ni kazi kubwa nazungumzia ya hii. Kuna kazi ya tatu, ni ujumbe wa amani. Wapatanishi wote wana neno la amani, wana ujumbe wa amani, ujumbe ambao unatia matumaini, ujumbe ambao ukimkuta aliyekata tamaa unaweza kumuinua tena, ujumbe ambao ukimkuta ambaye ameshuka moyo unaweza kumuinua tena, ujumbe ambao ukimkuta mtu analia unaweza kumfuta machozi, Ujumbe ambao ukimkuta mtu analia unaweza kumfanya akacheka tena. Ujumbe ambao unaweza kuleta tumaini hata kwa yule mama aliyepewa talaka. Ujumbe ambao unaweza kuleta tumaini hata kwa yule baba ambaye alikuwa anataka kujiua. Ujumbe ambao unaweza ukaleta matumaini, ujumbe wa amani. Ndio maana Yesu Kristo alipokuja, wale mamajusi na wengine na malaika ambao walikuja walisema, lile jeshi lilikuja lisema, na amani iwe kwa watu waliowarizia, watu ambao amewakubali, watu ambao amewarizia. Na ndio maana wewe kama Mkristo, kama mwamini ambaye unapeleka ujumbe huu, lazima ujue neno la uponyaji liwe ndani yako, neno la urejesho liwe ndani yako, neno la amani liwe ndani yako. Hata kama wewe binafsi kuna changamoto unapita, mojawapo katika haya hujalishinda, leo inakubalika kushinda katika haya na ukatoka ukiwa huru. Sema amen. Inakubalika. Sasa kwenye huduma hii ya upatanisho viko vizuizi ambavyo waweza kukabiliana navyo. Huduma hii ya upatanisho unapoifanya mahali popote, kuna vizuizi vinaweza kutokea. Mara nyingi watu ambao wameharibu uhusiano wao na Mungu au watu ambao wameharibu uhusiano wao na watu wengine, unapojaribu kuingilia kupatanisha, kuna kizuizi unaweza kukabiliwa nacho. Moja ya kizuizi hicho ni kiburi. Kiburi ni hatari. Kuna wanawake ni hatari. Yaani unaweza ukakaa naye mnasuluhisha kesi, mwanamke amepanda, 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 ameota mapembe. Yaani we msuluhishaji mwenyewe wa kusuluhisha unasikitika, hata huyu bwana alimuoaje huyu mwanamke. Bwana asifiwe sana. Yaani unasikitika, lakini sasa huwezi kusema kwamba nakusikitikia sana ndugu yangu. Ulishawahi kusikia wale watu wanaitwa umeingia cha kike? Umeingia cha kike. Yaani choo cha wanaume wewe umeacha ukaenda choo cha wanawake. Bwana asifiwe sana. Sasa labda wanawake na nyinyi mmegeuzwa, umeingia cha kiume. Umeingia cha kiume. Yaani kuna watu, ndugu yangu, ndugu zangu, hata kuoa na kuolewa, ndugu yangu, ndugu yangu, afadhali uchelewe kuoa, afadhali uchelewe kuolewa, hakuna shida kuliko ukosee. Ukikosea, maana yani shida ni majuto, majuto. Maisha yako umeingiza kwenye majuto. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi naamini wasichana wa Betheli ni wazuri kuoa. Na mimi naamini wavulana wa Betheli ni wazuri kuolewa nao. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Kiburi. Unaweza ukakutana na mtu amejaa dhambi, kajaa hivi na kajaa, ni mlevi kupindukia, mvuta bangi, anataka kujiua, anataka kufanya, lakini ukimwambia habari za wokovu, habari za neema, kiburi. Ndio maana watu ambao wanapinga wokovu wakati mwingine nashangaa. Angalia watu kule wanaokunywa gongo, wanaovuta bangi, wanaopiga wake zao, wanaofanya wai, wanaolala nje kwenye mitaro wakiwa wamelewa na mambo mengine. Hakuna anayehangaika na wao. Watu wametulia tu, ni maisha yake, atajua mwenyewe. Lakini mtu mshuhudie Injili, mlete kwa Yesu. Siku anaokoka tu tayari uko unamfuata. Wewe umeokoka, wewe unapotea, wewe sijui. Wakati ameokoka ili aache pombe, aache ulevi, aache zinaa, aache hivi, aache dhambi, aache aende mbinguni. Lakini wanasema wewe umekosea, sijui umefanya vitu gani na mambo mengine. Kiburi. Wako watu wana kiburi, viburi vya dini. Dini yangu mimi. Hivi unafikiri tukienda mbinguni pale watasema watu wa Betheli wako wapi, ingieni? Alafu TAG njoni huku, Full Gospel pitieni upande huu, wa Sabato mlango wenu utakuwa hivi na mambo mengine. Wanakwenda watu waliosafishwa kwa damu ya Yesu Kristo, wale ambao wamepatanishwa. Haleluya! Wale ambao wamepatanishwa na Mungu kupitia Yesu Kristo ndio wanaokwenda pale. Hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Bwana asifiwe sana. Kiburi. Mwanamke unatoa wapi kiburi? Mwanamke unatoa wapi kiburi wewe? Bwana asifiwe sana. Kiburi. Na kwenye kiburi kuna kiburi kinaitwa cha uzima. Yaani kuna kiburi huwa kinatokana na uzima ulionao. Uzima usipokuwepo kiburi kwisha. Kiburi hiki ni kizuizi.
Mtakapokwenda kama watu ambao wana huduma ya upatanisho na kama ambao unawatuma kwamba mna huduma hiyo ya upatanisho, mtakapokwenda mtakutana na watu wenye kiburi. Sasa wewe usije ukakutana naye ukasema huyu nafikiria hafai tena, huyu ni moja ya vizuizi. Hapa sizungumzii vile vizuizi vya kichawi, vya mizimu, sijui vya nini, mizimu ya kwao. Nazungumzia vile ambavyo ni vya jumla tu. Kiburi ni kizuizi cha kwanza kabisa. Lakini kuna kizuizi cha pili ambacho mtakutana nacho. Watu ambao wanaojihesabia hatia kubwa na kufikiri kwamba mimi Mungu hawezi kunisamehe. Unaona, unajua mimi nilishawahi kuua mtu. Unajua mimi nimefanya sana umalaya. Unajua mimi nimeloga sana watu wengine. Unajua mimi nimekwenda sana kwa waganga. Unajua mimi nimezaa labda na waume za watu. Unajua mimi, kwa anafikiri kwamba Mungu hawezi kumsamehe. Sasa mnapopeleka ujumbe wa upatanisho, lazima mwambie Mungu anasamehe halafu anasahau. Kama ilivyo mashariki na magharibi, ndivyo ambavyo anaweka dhambi za watu mbali na wao. Kwa hiyo ni ujumbe ambao lazima pia mwende nao mkijua hii. Lakini kizuizi cha tatu ambacho pia ni muhimu ni watu wanaojihesabia haki. Hiyo ni kizuizi. Yaani unakutana na mtu tu ukimwambia unajua neno la Mungu linasema, anakuambia neno nalijua bwana. Hata Mathayo pia anasema, Luka pia. Hiyo si hata Ezekieli pia alilisema hilo jambo. Unaambia ndio, lakini unafahamu unajua unatakiwa muamini Yesu Kristo. Unajua hata mchungaji wetu anasema, mchungaji wenu, unajua mchungaji wenu zamani nilikuwa naye. Unajua zamani tulikuwa tunakunywa naye pombe yule bwana. Yani wanajihesabia tu haki, wanafikiri kama wako sawa. Sisi tuko dini ile ya kwanza. Unajua dini yetu ndio ya kwanza kuliko dini nyingine zote zilitoka huko. Yani anajihesabia tu haki. Unaona, ni kama ile ambayo mimi nilitoka kule kabla sijaokolewa. Unajua tulikuwa tunaenda msikitini mara 5 kwa siku. Mara 5. Unajua saa 11 asubuhi, alafu saa 7 mchana, alafu saa 10 jioni, alafu saa 12, alafu saa 2 ya usiku. Mara 5. Sasa mara 5 kwa siku unamwambiaje huyu mtu njoo huku alafu tutaabudu Jumatano na Ijumaa na Jumapili? Unaona, inabidi sasa utafute nani ya ziada kwamba Jumatatu sisi tunakuwa sijui na kwaya na vitu gani, Jumanne tunakuwa na nini. Sasa ni kazi, yani atajihesabia haki kwamba sisi tunaabudu mara nyingi kuliko nyie. Lazima ujue utakutana nao. Nazungumzia mnapopeleka ujumbe wa upatanisho, unapokutana na mambo haya ni ya kawaida wala yasikusumbue. Wewe ni mjumbe. Paulo anasema kwamba basi tu wajumbe. Sisi ni wajumbe ambao tunatumwa. Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Maneno kusihi ni kuomba, ni kutafadhalisha, ni kuongea katika hali ambayo ni ya kumsikitikia mtu, ni kuongea katika hali ambayo ni ya kumwomba mtu, ni kuongea katika hali ambayo ya kunyenyekea kwa mtu. Yaani mtu akikutazama unavyoongea tu, yaani aseme hakika nitakwenda ili kanisa, hakika nitakwenda kumfuata huyu dada anipeleke anakokwenda, hakika nitakwenda kumfuata huyu anipeleke kwenye maombi. Kwa sababu aina yako ya kuongea, aina yako kana kwamba Mungu anasihi, anasihi kwa vinywa vyetu. Vinywa vyetu vinatakiwa kusihi. Kusihi nini? Watu wapatanishwe na Mungu. Vinywa vyetu sio vya kutukana. Vinywa vyetu sio vya kuongea maneno mabaya. Vinywa vyetu sio vya kufanyia mizaha peke yake. Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Unaona, anasihi kwa vinywa vyetu watu wapatanishwe na Mungu. Ni vinywa vya kuwasihi watu wapate kupatanishwa na Mungu. Yaani unapomtazama mtu, unapomsikiliza tu, unaweza ukamfuata kwa sababu yanavyoongea. Sikiliza, labda unahubiri injili nyumba kwa nyumba. Unaonaje ukienda kwa mtu na Biblia yako kubwa, una baba Biblia ni kubwa kabisa pale, na ukifika hodi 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 hapa, hey bwana, mjambo huku. Kwanza wote ngoja niseme Bwana asifiwe. Hebu itikeni Bwana asifiwe kwanza, hata kama mjaokoka. Itikeni Bwana asifiwe. Na wao wanakutazama. Alafu ukija pale unasema sasa sikilizeni, nimekuja hapa nina habari njema. Habari nilizonazo njema ni hizi, kwa sababu mmekaidi sana kutubu. Leo ndio siku yenu ya mwisho. Kama mtatubu Mungu atawarehemu. Kama hamtatubu jehanamu inakusubiri.
Tena mama, nikikuangalia wewe unafaa kuwa kuni za kuchochea watu kule motoni, za kuwachomea. Alafu wewe kijana, ninavyokuangalia wewe ndiye ambaye unafaa sasa utakaye kuwa mafuta ya kuchochea wengine wawake zaidi. Wewe ninapokuangalia, yani wale funza wataingia huku, watatokea huku. Yani ninapotazama namna hii naiona jehanamu kwenu. Sioni mtu ambaye anamfaa Mungu. Alafu dada, umekonda sana. Umekonda sana, wewe hufai hata kwenye ufalme wa Mungu. Yaani mtu anashinda kujua jamani, ni habari njema kweli? Ndio umetuambia una habari njema. Ndio umetuletea habari njema. Injili ni habari njema. Hivi mnajua maana ya habari njema? Habari njema. Injili ni habari njema. Ni habari njema. Hebu sema habari njema. Yaani usijali kwamba huku moto uliwahi kushuka wakati wa Sodoma, gharika iliteketeza. Pia kuna watu wengine huku katikati wakati wa Elia moto ulishukaga ukawateketeza, wala kuna mambo mengi yalitokea. Usijali. Pamoja na hayo, injili ni habari njema. Sema amen. Habari za kuwatoa watu katika huko ambako wamefarakana na Mungu, kuwaleta wapatane na Mungu aliye hai. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni muhimu, ni kikwazo ambacho utakutana nacho pia watu ambao wanajihesabia haki. Kwa sababu hiyo, ujumbe wa upatanisho ni lazima utangazwe kwa watu na watu waitikie kwa kumpokea Yesu Kristo. Ujumbe wa upatanisho ni lazima utangazwe kwa watu, lakini pia watu waitikie kwa kumpokea Yesu Kristo kwamba ni Bwana. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Lakini sasa kwenye huduma hii pia kuna faida. Faida ya kwanza ambayo ni kubwa ni kwamba inasaidia katika kurekebisha mahusiano yaliyovunjika. Mahusiano yaliyovunjika kati ya mtu na mtu, au mahusiano yaliyovunjika kati ya mtu na Mungu yanarejeshwa. Yanarejeshwa. Hata kama hana nguo za kutosha za kuvaa, hata kama hana fedha, hata kama hana kazi, hata kama yeye si tajiri, hata kama hana gari, hata kama hana nyumba ya kukaa, hata kama amepangisha tu nyumba, hata kama amepangisha, mahusiano yake na Mungu yanarejeshwa. Mungu ni mzuri, hajali kama unakaa nyumba ya kupanga, hajali kama unakaa nyumba yako mwenyewe, hajali kama unakaa tu kwa mjomba wako na shangazi yako. Mahusiano yako yaliyoharibika, yaliyovunjika yanarejeshwa. Na ninyi ambao mko hapa leo, mahusiano yenu yaliyovunjika kati yenu na Mungu yamerejeshwa. Yamerejeshwa. Usijali kwamba ndugu bado anakupinga. Usijali kwamba ukoo bado unakukataa. Usijali kwamba mume bado hakukubali. Usijali kwamba kuna mtu ambaye anasema wewe umepotoka. Usijali juu ya hao. Mimi nazungumzia mahusiano yako na Mungu, na kama mahusiano yako na Mungu yameshapatana, haya mahusiano na watu wengine, mahusiano na vitu pia, mahusiano na kazi, mahusiano yatakuja automatic, maana mahusiano yako na Mungu ni kitu muhimu cha kwanza. Hii ni faida ambayo ni kubwa. Lakini faida nyingine ambayo ni kubwa, inashawishi mabadiliko ya mitazamo ili kuleta yanayoweza kuleta madhara. Wapatanishi au neno la upatanisho ama huduma ya upatanisho inashawishi mabadiliko kwenye mitazamo ya watu inayoweza kuleta madhara. Kuna mitazamo ya watu ambayo inaweza kuleta madhara. Kuna mitazamo ya watu inaweza kumfanya akamua mke wake, akamua mume wake, akamua mwajiri, akawapa watoto taji zake sumu. Kuna mitazamo ya watu ambayo ni mibaya, inaweza kuleta madhara. Anaweza kaamua kujinyonga. Kuna mitazamo, anaona mimi nimekataliwa na kila mtu, wachumba watatu wanne wamenikataa na wote walishafika nyumbani wamevunja ndoa, mimi sina haja ya kuishi, akanywa sumu au akaenda akajinyonga au chochote. Mitazamo yenye kuleta madhara. Aha, neno la upatanisho na huduma ya upatanisho inashawishi mabadiliko kwenye mitazamo inaweza kuleta madhara. Lakini kuna faida ya tatu, inajenga mustakabali wa pamoja wenye amani kati ya pande mbili. Unaona, kati ya pande mbili kuna mustakabali wa pamoja unaohitajika. Inajenga mustakabali wa pamoja, mustakabali wenye amani kati ya hizo pande mbili, kati ya mtu na Mungu, kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na tajiri wake wa kazi, kati ya mtu na mke wake, kati ya mtu na bosi wake wa kazi, kati ya mtu na, inajenga, unaona, mustakabali wa pamoja wenye amani kati ya pande mbili ambazo zinapingana. Na ndio maana kwenye lile andiko ambalo tulisoma inasema Mungu aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ni nini maana yake? Hili ni dokezo kwamba upatanisho ni kwa ajili ya kila mtu. Mungu aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ndiyo, Mungu mwenyewe aliupatanisha ulimwengu. Ulimwengu ni watu waliopo, ulimwengu ni vitu vilivyopo, ulimwengu ni wanyama, ulimwengu ni chochote. Mungu aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Maana yake ni nini? Maana yake upatanisho ni kwa ajili ya kila mtu. Na ndio maana Injili inasema ya Mathayo, nendeni mkahubiri kwa kila kiumbe. Unaona, aamini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Mathayo na Marko wanalizungumzia vizuri hilo. Ni Injili ni kwa ajili ya kila mtu, maana amepatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ni ulimwengu. Kila unayemuona akimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana tayari. Sasa muda umekwenda, nihitimishe kwa kusema hivi kwamba tunapopatanishwa na Yesu Kristo tusiishi tena kama watu wa zamani. Tusiishi tena kama watu wa zamani. Yawezekana zamani ulikuwa mwoga. Yawezekana zamani ulikuwa na hofu. Yawezekana zamani ulikandamizwa na umasikini. Yawezekana zamani ulikandamizwa na shida. Yawezekana zamani ulikandamizwa na magonjwa ya kurithi, hiyo kansa ya ukoo, hiyo presha ya ukoo. Yawezekana ulikandamizwa na vitu vya zamani. Lakini baada ya kumwamini Yesu Kristo, ishi maisha mapya ya tofauti, ukijua kansa haitakukandamiza tena, wala presha wala kisukari. Ishi ukijua huu masikini wa ukoo hautakukandamiza tena, Mungu atakutoa katika hali hiyo. Ishi ukijua uponyaji ni haki yako. Ishi ukijua wewe si mwenye dhambi tena. Ishi ukijua, unaona, ishi maisha mengine, usiishi kwa mitazamo ile ya zamani, kwa sababu tunaishi kwa ajili ya Kristo ambaye hutupa maana mpya ya maisha katika dunia hiyo. Mimi kama jinsi ambavyo ninavyosema, ninapojitazama, hata wewe pia binafsi utakapojitazama utagundua kwamba Mungu ameanzisha utaratibu mpya wa maisha. Mimi kabla sijaokolewa nilikuwa siishi hivi ninavyoishi. Hapana, nimeishi maisha tofauti. Lakini baada ya kuokolewa na kumjua Yesu Kristo ni Bwana, nimegundua Mungu ameanzisha utaratibu mpya wa maisha kwenye maisha yangu. Unaona, ni kitu ambacho ni cha tofauti kidogo. Huduma hii ya upatanisho, kwa maneno mengine, walikabidhiwa wale mitume, lakini pia ni huduma ambayo ni ya kuitangaza Injili. Na kutangaza Injili tumekabidhiwa wote. Kila mmoja anayesikia maneno haya amekabidhiwa hii huduma. Ni huduma ambayo kila mwamini leo hii ameipewa, ili tuwaambie watu kile ambacho Mungu anakitegemea kutoka kwao. Mungu ana kitu ambacho anategemea kwa watu. Mungu ana kitu ambacho anategemea kutoka kwa mjomba wako. Mungu ana kitu ambacho anategemea kutoka kwa shangazi yako. Mungu ana kitu anakitegemea kutoka kwa meneja wako wa kampuni. Mungu ana kitu anakitegemea kutoka kwa mwanafunzi mwenzako. Mungu ana kitu anakitegemea kutoka kwao. Sasa nani atamwambia kile ambacho Mungu anategemea? Ni wewe na mimi kupitia huduma hii ya upatanisho. Ni huduma ambayo ni muhimu sana. Mtume Paulo anasema hivi, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Sehemu nyingine tunaitwa mabalozi. Tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Maandiko yanasema kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Unaona, tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Kila mmoja kanisani ni mjumbe. Mjumbe ni mtu anayetumwa kwa niaba ya mtu mwingine. Wewe umetumwa kwa niaba ya Kristo Yesu. Wajumbe ni watu wa kipekee. Kwenye maandiko sehemu nyingine tunatajwa kama mabalozi. Mabalozi ni wawakilishi. Unaona, unaposikia nchi ya Marekani ina balozi wa Tanzania, Ujerumani, Kenya kuna balozi wa Tanzania, kila mahali. Wale mabalozi wanamwakilisha rais kwenye ile nchi. Wale mabalozi wanatuwakilisha sisi pia Watanzania wote katika ile nchi. Unaona, wewe ni mjumbe, wewe ni balozi, wewe umetumwa, una neno la upatanisho. Kwa maneno mengine, maombi yangu kwa siku ya leo, maneno ya vinywa vyetu yatumike kuwasihi watu.
Anasema kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Mtunzi wa Zaburi akasema hivi, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Lakini Mtume Petro anasema hivi, yeyote anayetaka kuona siku njema, yeyote anayetaka kuona mafanikio, na auzuie ulimi wake usinene mabaya. Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Maneno yetu ni ya muhimu sana. Maneno yetu yanavuta, maneno yetu yanajenga, maneno yetu yanatia moyo, maneno yetu yanasaidia, maneno yetu yanainua, maneno yetu yanaleta uponyaji. Maneno yetu yakikolea munyu yanaleta uponyaji kwenye ndoa, yanaleta uponyaji kwenye familia, yanaleta uponyaji kwenye kwaya, yanaleta uponyaji kwenye praise, yanaleta uponyaji kwa wanawake, yanaleta uponyaji kanisani. Leo nataka tuombee maneno yetu tu. Sema amen. Sema amen. Tuombee tu maneno yetu. Angalia hilo andiko, anasema ni andiko ambalo la kipekee sana. Mtume Paulo anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Yaani vinywa vyetu Mungu anavitumia kusihi. Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Paulo anasema kinywa chake kinatumika kana kwamba Mungu anasihi. Natamani vinywa vyetu pia vitumike katika ubora. Vikitumika kwenye ubora, ndoa yako itakuwa salama, familia yako itakuwa salama, eneo lako la kazi litakuwa salama, huduma yako pia itakuwa salama, kanisa lako pia litakuwa salama, wachungaji wako pia watakuwa salama, kila mmoja atakuwa salama. Maneno ni ya ajabu. Maneno yanaweza kafanya tukakosana sisi wote hapa. Maneno yanaweza kafanya wote tukasambaratika. Maneno yanaweza kafanya wote tukaimarika zaidi. Maneno yanaweza kafanya wote tukagombana. Maneno yanaweza kafanya huyu akamchukia huyu ama chochote. Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Hebu simama kwa miguu yako. Riposete pasia shata pasikapo. Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Riposete pasi shantarabasaka. Nataka tuombe. Unajua, ngoja nikwambie kitu kingine juu ya maneno. Kwa maneno yako ndio unahesabiwa haki, na kwa maneno yako pia ndio unahukumiwa. Lakini mtunzi wa Mithali akasema kila mmoja atakula matunda ya kinywa chake, matunda ya maneno yake. Tumbo la mtu linajazwa matunda ya maneno. Paulo anasema kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Kumbe vinywa vyetu Mungu anaweza kuvitumia kusihi. Kwa nini tusimwambie hivyo leo kwamba Bwana avitumie vinywa vyetu kwa maneno ya kujenga, kwa maneno ya kutia moyo, kwa maneno ya kufariji katika huduma ya upatanisho ambayo nimetangaza leo? Kila mmoja aliyeokolewa ameipewa hiyo. Kila mmoja ambaye ameokolewa anayo hiyo. Weka mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Mchana wa leo nimegundua
Mchana wa leo nimegundua
kwamba umenipa huduma ya upatanisho.
kwamba umenipa huduma ya upatanisho.
Bwana, mchana wa leo nimegundua kwamba mimi ni mjumbe wa habari njema, na wewe Mungu unatumia kinywa changu ili kusihi, ili kujenga, ili kutia moyo, ili kufariji.
Bwana, mchana wa leo nimegundua kwamba mimi ni mjumbe wa habari njema, na wewe Mungu unatumia kinywa changu ili kusihi, ili kujenga, ili kutia moyo, ili kufariji.
Bwana, nisaidie maneno ya kinywa changu yapate kibali.
Bwana, nisaidie maneno ya kinywa changu yapate kibali.
Kwa sauti, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, kwa jina la Yesu.
Maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, kwa jina la Yesu.
Bwana, neno lako linasema wazi, atakaye kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya.
Bwana, neno lako linasema wazi, atakaye kuona siku njema auzuie ulimi wake Mabaya.
Neno lako linasema wazi, kwa maneno, kwa maneno, ya vinywa vyetu tunahukumiwa, Kwa maneno, ya vinywa vyetu tunahesabiwa haki.
Neno lako linasema wazi, kwa maneno, kwa maneno ya vinywa vyetu tunahukumiwa. Kwa maneno ya vinywa vyetu Tunahesabiwa haki.
E Bwana, nisaidie, Kwa maneno, ya vinywa vyangu, yafae, kwa matumizi, yafae, kwa upatanisho, kwa jina la Yesu, Neno lako linasema wazi, kila mmoja atakula matunda ya kinywa chake, E Bwana, unisaidie, Maneno ya kinywa changu yafae, kwa jina la Yesu.
E Bwana, nisaidie. Kwa maneno ya vinywa vyangu yafae kwa matumizi, yafae kwa upatanisho, kwa jina la Yesu. Neno lako linasema wazi, kila mmoja atakula matunda ya kinywa chake. E Bwana, unisaidie. Maneno ya kinywa changu yafae kwa jina la Yesu.
Hebu shikana mikono kulia na kushoto namna hii, pale pale ulipo tu. Shika mkono wa kulia, shika wa kushoto, pale pale ulipo. Unganisha, shika hapa, shika hapa, unganisha mikono, unganisha hapa, sawa. Hapa mko sawa, hapana shida, panatosha. Unganisha mikono. Angalia hawa watu wawili ambao yuko kulia kwako, mwangalie ambaye yuko kulia kwako, mwangalie na huyu ambaye yuko kushoto kwako. Nataka umwombee katika siku ya leo. Maneno yake kuanzia leo, yeye ni mjumbe, yafae. Wanafunzi wenzake wakiasikia, walimu wakiasikia, marafiki wakiasikia, mama yake akiasikia, baba yake akiasikia, kila mmoja akiasikia, yafae. Na anapopeleka habari njema, Mungu kana kwamba anasihi kwa kinywa chake, yafae. Nataka waombee kwa kumaanisha. Hebu sema, Bwana Yesu, namleta ndugu yangu mikononi mwako, ninaomba maneno ya kinywa chake yafae, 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 yafae kwa matumizi, yafae kwa matumizi, yafae kwa matumizi, kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa. Baba, katika jina la Yesu, omba, inua kinywa chako, inua kinywa chako, inua, waombea watu wawili. Kuombea watu wawili huwezi kunyamaza. Inua sauti yako. Kuombea watu wawili huwezi kunyamaza. Ambaye yuko kulia kwako mwombee, ambaye kushoto kwako mwombee. Kwa jina la Yesu Kristo waombee. Katika siku ya leo waombee. Katika siku ya leo waombee. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba tena kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba tena kwa ajili yake, omba, omba, omba. Maneno ya kinywa chake yafae kwa jina la Yesu Kristo. Paulo anasema kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, maneno ya kinywa chake. Sisi tumepewa huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho ni kwa ajili ya kila mmoja. Huduma ya upatanisho ni kwa ajili ya kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huduma ya upatanisho kwa ajili yake, maneno ya kinywa chake yafae kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maneno ya kinywa chake yafae katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa ajili yake, omba tena kwa ajili yake. Sema neno, inua kinywa, inua kinywa. Omba, omba kwa ajili yake mchana wa leo. Yaposeta pasika shantaraboseka shantarabaseka shantaraboseka.